Nukti anaenda kufa, ushushushu wake umemponza. Yaani hapo alipo aropoke asiropoke, nafsi yake itaonja umauti. Mfano, hebu fikiri alale na hili jitu refu kama ngongoti, yaani ni mrefu kuliko Tanzania wote, ukijumlisha wanyama kama vile twiga, nao ni wafupi kwa huyu ngongoti. Je, Nukti yeye kuweza? Japo kuna namna ambayo Nukti akiifanya huenda akapona na asikufe kulingana na fakti kadhaa ambazo nitakujuza hapo mbele. Muda huo Karobo haonekani au ameshatolewa kafara. Nina mashaka huenda mganga Doko na hili jitu refu kama ngongoti wameshamtafuna Karobo wetu. Haitoshi, mchungaji kajazwa nguvu maradufu, huku vita ya moto inakuja huko mbele, ambapo hizi nguvu ambazo Fashion kaongezewa zitawatoa Nduki na mama Karobo wake mpaka wasahau kupendana na kitanda wasikikumbuke ng'o. Anyway, mpaka hapo unapata tabasamu huku nafsi yako ikiwa imeinama inajiuliza itakuwaje mpaka Nukti kupona au atakufa. Na timu ya Kibanio itapambana vipi kuhusu kupotea kwa Karobo kwa kumtafuta na hatimaye kumpata? Perfect. Naomba nikunoe ubongo kwa kina huku nikikujuza ni yapi ambayo yanakuja kwenye next episode, and tuanzie hapa. Yapo mambo manne ambayo huenda Nukti yakamkuta na hatimaye akapona au akafa. Moja, Nukti huenda akaropoka yale yote ambayo amekatazwa na jitu ngongoti, huku akifikiri kuwa huenda Fashion na mama Karobo watampatia msaada, kumbe ndio kwanza anajiingiza katika kaburi la kifo. Pili, kama Nukti akaeleza siri zote na Fashion akaahidi kumsaidia kwa kuzungumza na jitu refu ama ngongoti na kueleza juu ya msaada ambao Nukti anao kwao kwa kuwapatia umbea ambao unaendelea katika pande pingamizi, huenda akasamehewa huku akipewa onyo la kukaa kimya na kusimama upande wa kina mama Karobo, kwani akiropoka tu anakufa. Tatu, Nukti anaweza kwenda kuzungumza jambo jingine tofauti na yale ambayo alitaka kuwajuza Fashion na mama Karobo na akawa salama huku duniani, ila punde akienda kulala na jitu hili ngongoti, basi atafia kwa kifua cha huyu mtu mrefu. Maana wewe. Nne, kupona kwa Nukti kunatokana na namna atakutana na uwepo wa mchungaji ili aombewe na kupewa ulinzi, kwa sababu huenda hapo mbele akaja kuwa kitoweo cha Fashion na mama Karobo punde kafara zikianza. Je, kama Fashion akasema anaweza ongea na jitu ngongoti na likamsamehe halafu ikashindikana, bora kipi kwa upande wa Nukti? Je, afe kwa kuropoka umbea alionao au afe akiwa kifuani mwa huyu ngongoti? We, mimi hapo mpaka nichimbe ardhi nijizike mama we. Then tukija huku upande wa timu Kibanio, taarifa patikana ni kwamba Karobo haonekani. Je, kasombwa na mama Karobo au imekuwaje? Hivyo nina mashaka na jambo fulani kuhusu timu Kibanio. Kama watatokewa na mzimu na kujuzwa pahala ambapo Karobo anaweza kupatikana au anaweza kumpata, huenda ikawa shida kwa kiasi kikubwa. Mfano, kama wakaambiwa Karobo yupo pahala kafungiwa kichawi na mwenye uwezo wa kumtoa ni mganga, itakuwaje? Safari za kwenda kwa mganga haziwezi kuanza. Na sio kwa upande wa timu Kibanio tu, bali hata kwa upande wa Baba Karobo, punde mzimu ukihusika hauwezi kupoteza mwelekeo wa imani ya Baba Karobo juu ya Mungu. Hivyo kama mzimu utahusika, basi inatakiwa uhusika katika kuonesha namna Karobo anaweza kupatikana kama kafungwa kwa shimo la kichawi kubwa, na ili apone basi mchungaji ahusishwe katika hilo au ahusishwe katika ukombozi wake. Ila kama mzimu ukahusika katika upande wowote ule kwa kutokumuhusisha Mungu, haitaleta effect kwa upande wa Baba Karobo na timu Kibanio, au itakuwaje? Ila mimi binafsi nasema hivi, Baba Karobo huenda haya ambayo anayapitia kuna kitu kinakuja kutokea hapo mbele, nitakujuza wala usiwazi. Kwenye kila hatua ya kumtafuta Mungu, hasa kwa kufunga ili kumwacha Mungu ashughulike katika mambo ambayo unayangojea, basi hutokea majaribu kadhaa ambayo husaidia kufika kwenye muujiza. Hivyo hata iweje, nina hakika Baba Karobo atapona tu na ushindi wa Mungu utapatikana. Muda huo Fashion na Mama Karobo watakuwa wanatafuna mawe huku wakilia machozi ya damu. Nafikiri mpaka hapo nimekunoa ubongo kwa kina, eh? Safi. Karibu Kibox Media na Timothy Fembo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube Ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimefurahishwa na kitendo cha Mama Karobo kurudiwa na Kimbora. Hakika kuna namna mambo yanafurahisha. Amedunga lakini wapi? Amedunga lakini wapi? Patamu hapo, japo huzuni inanitanda baada ya kuona Baba Karobo anakosa amani, maskini ya Mungu, mwanae Karobo haonekani. Inauma eh? Muda huu nukti sisi tulimwambia toka zamani, acha umbea, hasiki, acha umbea wewe, hasiki. Sasa mapacha wanamuita, atajuta. Jitu ngongoti lazima litakuramba tu, usipodedi basi utakuwa ni mtu wa kwanza kuvunja rekodi ya dunia, kwa sababu nadhani tukio lako litaingizwa kwenye vitabu vya kihistoria hapa duniani. Mchungaji kwa upande wake mazoezi hayakauki, ni full maombi, fire konki, ametenda Bwana mpaka jitu ngongoti na familia yake, yani Fasheni na Mama Karobo, kitawaramba ipasavyo. Ila huku kwa kibanio maskini ya Mungu, sijui watakata tamaa au watafanyeje. Anyway, huenda ni jaribu watalijua na wasiingie katika mtego mzito, hatimaye wakafunga na kuomba mambo yakakaa sawa. Finally, naomba nikoche na swali. Je, unadhani Karobo katolewa kafara au yupo kifungoni mwa uchawi? Na nukti bora akufe au kimrambe then kimwacha ajifunze kuwa ushushushu ni sumu? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.